Yes, bwana, so kinyonge, mzigo unaanzia mitaa hii hapa. Tunaendelea pale pale tulipoishia. Bidada huyu hapa alikuwa na binamu zake akawa anamuuliza pale. Bidada akaamua kutoka moja kwa moja mpaka chumbani kwa mshikaji ambaye aitwa Ernest. Akaenda kumuomba msamaha nini ile unajua ile nimekuletea zawadi dawa labda unaweza ukakaa poa. Ernest akamwambia bwana, wewe nenda tu chumbani kwako, mimi sina muda na wewe. Si uende. Kwani kuna shida gani mzee? Toka. Basi bidada mshikaji ambaye aitwa Ernest akaamua zake kupumzika. Bidada akatoka yani bado yani kwamba yuko na jirasi fulani hivi anaumia sana mwamba anavyomkalia sana kimya. Basi mwamba akamtazama akampotezea. Baadaye mwamba yuko zake jikoni ametulia anapata msosi ila anafurahi sana ana enjoy anakula vizuri. Mara ghafla bidada akaingia pale pale. Mwamba kama akaishiwa pozi fulani hivi. Bidada akaingia kwenye friji moja kwa moja. Mwamba akaendelea zake kula huko anajilamba vidole, msosi umeshamnogea mzee. Bidada kama kutoa maji kama mawili hivi. Moja la kwake, moja labda sogezee mshikaji. Mwamba alivyosogezewa yale maji kwanza akamwangalia kwanza kwa dharau. Bidada anafurahi labda mwamba anaweza kumuongelesha au la, lakini mwamba akakaa yani. Akaamua kubeba msosi wake huyo, akaamua kuondoka zake. Bidada akabaki na huzuni sana pale. Kipindi ametulia zake pale akajiuliza hivi labda na shida gani? Basi akaamua kuondoka. Kesho yake asubuhi sana bidada aliamua kwenda kugonga mlango wa mshikaji. Alipofika pale akamsalimia. Vipi? Akamwambia kuna mtu mwingine au wewe? Basi mwamba akaamua kufunga mlango moja kwa moja akamkataa bibie. Basi kesho yake asubuhi mwamba kama kawa harakati zake zinaendelea pale pale. Anaoshaosha gari ni bidada akaamua kujoin labda aoshe na mwamba gari, mradi alete tu karibu. Mwamba akarusha maji hivi. Bidada akaonekana kama kumwagikia hivi. Lakini mwamba yuko busy akamwagia tena. Bidada akasema wewe una shida gani? Akajiangalia akajua kabisa kwamba mwamba kweli hataki karibu naye. Basi bidada kesho yake nini alienda kuamua kununua zawadi nini, akawa anachungulia chumbani kwa Ernest kumwangalia kama mwamba yupo au la. Mwamba alikuwa ameingia chooni, sijui ametoka kidogo. Bidada aliamua kufungua mlango moja kwa moja kuingia paka ndani. Alivyoingia paka ndani akaamua kuweka mzigo wake huyo, akaamua kutoka nje kimya kimya, akaamua kujibana pembeni ili amsikilizie mshikaji. Ametoka zake chooni mwamba akaona mbona kuna mfuko hapa mgeni. Akatazama akaona kama kuna vitu vipi ambavyo vimeletwa chumbani kwake, sio kwamba kawaida yake. Basi akavirudishia, akavitazama tazama, akaona huyu analetea ushenzi. Akaamua kutoa vitu vyote chumbani kwake, akaamua kuangalia kushoto, akaangalia na kulia, akamwambia huyu ana akili, akaamua kutupa kule mzigo ule. Basi akaamua kuingia zake ndani. Bidada akaangalia, akabaki na huzuni sana, mwamba anamkataa kila siku. Basi leo hapa mwamba asubuhi sana anamwagia zake maua nini, mara ndo shughuli zake zinazomweka mjini, huku mlinzi pamoja na driver wakiwa wametulia. Bidada akatoka ndani na kinywaji kizuri, si anajua kwamba mwamba yupo. Mwamba akapokea, bidada alifurahi sana kuona mwamba akapokea kinywaji chake leo hii hapa. Basi mlinzi pale pamoja na driver nini walipokea, tunashukuru sana, asante sana madam. Basi kipindi anaondoka na furaha yani ile isiyokuwa na kifani mzee. Mwamba alichukua kile kinywaji akaamua kukimwagilia maua mzee. Ni dharau gani ambazo anazidi kumuonyesha bibie? Kwamba bibie si alimuonyesha dharau kwamba ana deserve kukaa hapa, basi na yeye anazidi kumuonyesha dharau. Bibie akaonekana kuwa mnyonge sana, alibadilisha sana furaha maana ameleta kinywaji kwa ajili yake. Leo hii hapa moja kati ya binamu yake alikuwa pamoja na shangazi yake. Anamwambia bwana shangazi, unajua birthday yangu inakuja, kwa hiyo nahitaji kufanya kitu cha tofauti kidogo. Basi sawa, ni vizuri pia. Mara ghafla Ernest huyu hapa akafika mitaa ile. Akamwambia mimi nipo zangu nje hapa. Ah, sawa, mambo yote yanaenda vizuri lakini Ernest. Akamwambia sawa madam. Kipindi anaondoka Ernest, yule binamu yake mmoja na Ruby akamwambia bwana, mimi nina shughuli yangu nahitaji nitembeze kidogo labda maeneo ya Charity nini. Mimi kweli ni mimi? Au basi. Leo hapa kipindi ametoka nyuma huku Ruby akawa anamtafuta mwamba ambaye aitwa Ernest. Ernest aonekane. Kipindi anataka kuingia ndani, anamkuta Ernest yupo pamoja na binamu yake. Wanatokea huku wanafurahi, wanacheka, wanaenjoy vibaya mno. Baada ya kumuona kule akamsalimia kwa mbali, bibie bado anaonekana hayupo na furaha. Ernest akamwaga bibie huyo hapa, akaamua kuondoka zake. Sasa kipindi wametulia zao sebuleni hivyo wanapata msosi nini, bidada ambaye aitwa Ruby akamuuliza, vipi date yako imeendaje leo? Ambia nimefurahi sana, Ernest amenizungusha, amenipeleka we. Yaani umetoka na Ernest hata bila kuniambia labda tutembe. Jamani, nilikuwa sijui kama labda next time tukienda tutaenda wote. Basi nitafurahi sana. Basi wote wakawa wanajiuliza, wewe unataka utembee nao? Kwani kuna shida gani? Haya, leo hii hapa sasa ndo siku ya kwenda kutembea sasa. Ernest alishatupia pale kodi zake nini, ametulia nje. Bibie huyu hapa pamoja na Ruby akamwambia bwana, leo tunaenda pamoja na Ruby. Jamani, haina shida. Leo nimeamua tu kuacha usafiri wangu tutembee wote kwa pamoja. Basi akamwambia mwamba akamwangalia juu mpaka chini.
Akamwambia fresh. Akaamua kutulia sehemu hivyo nasubiri gari, lakini muda ulienda sana na mwamba bibi ambaye aitwa Ruby akawa anafurahi sana kumuona mshikaji. Akamwambia bwana, tutembeeni lakini sio mbali wala nini. Mwamba akaanza kulichalaza jalamba mzee. Tembea tembea tembea. Bibi ambaye aitwa Ruby akawa ni mtu wa kukimbia sana. Maana mwamba amewatembeza vibaya mno. Hapa mwenyewe yuko mbele. Bwana Ernest, tumechoka. Tumechoka kwa kweli. Sasa nyinyi si mnataka twende supermarket, mimi sijui si. Twendeni. Ah bwana, hapana wewe. Jamani, hapana. Turudi au hapana? Wakakubali tu kuendelea na safari. Kipindi wamerudi nyumbani, bibi ambaye aitwa Ruby ameonekana amechoka sana. Mama amefika, mama, we acha tu, tumetembea leo kama nimetembea ameenda wapi? Ernest alituambia tupeleke supermarket. Hey, supermarket wapi? Supermarket si hapo tu nyuma jamani. Wakawa wanaangaliana sasa. Wapi? Hapo nyuma. Ernest katupeleka huko vijijini kabisa. Bibi asubuhi sana alimfuata mshikaji ambaye aitwa Ernest. Akamwambia, yani umeamua kututembeza kiasi kile? Yani umekuwaje? Hivi kwa nini unanifanyia mimi hivi? Akamwambia, wewe, kwani kuna shida gani? Una gari zuri, una driver, una kila kitu. Sasa sisi tulikulazimisha wewe utembee na sisi? Mbona unakuwa, yani unakuwa disturbance fulani hivyo? Hebu tuache bwana. Basi mwamba akaendelea kufanya shughuli yake, bibie yule akaonekana kuondoka. Leo hii hapa mshikaji akiwa zake ametulia na panga panga nguo zake, bibie huyo hapa akaonekana kufika mitaa hii hapa. Akamwambia, sorry, nimekuletea zawadi, labda kama hutojali nimekuletea fresh kuku. Lakini mwamba akamwambia, bwana, wapelekee binamu zako wale, mimi sihitaji chakula chako, sawa? Jamani, nimenunua kwa ajili yako, yani kwa ajili yako kabisa nimenunua, lakini unanikataa. Nimekwambia nenda, kwani shida gani? Mimi nimeshashiba, peleka chakula kwa ndugu zako wale. Basi bibi akaamua kuondoka pale, lakini akiwa amemind vibaya mno. Kwa upande wa huku sasa, binamu zake wametulia, kila mtu yuko busy na chati. Ghafla bibi akaingia akamwambia, karibuni kuleni chakula hiko. Basi unajua ile akakitupa ile kidharau fulani hivi, kikuonekana kwamba amekasirika, akamwambia, ni kuku. Kweli kuku ametuletea sisi ni fresh kabisa, katoka sasa hivi. Hajatuwekea sumu kweli huyu? Maana akamwambia tupotezee basi. Basi mshikaji leo hii hapa asubuhi kwa zake biza anafutafuta nini magari pale ametulia. Bibi amekuja tena na kuku, yani kwa siku ya pili. Amwambia muandalie Ernest. Lakini Ernest akachomoa tena, akamwambia hapana, mimi sihitaji kula. Wapelekee tena ndugu zako. Jamani Ernest, kwa nini unanifanyia hivyo? Akamwambia bwana, mimi sihitaji kwa hilo. Basi Ernest akaendelea kufanya shughuli zake, bibi akaizama zake ndani. Basi bibi alipoingia ndani akaonekana na kulia vibaya mno, yani anajiuliza yani kwa nini mwamba anamkataa kiasi hichi, au labda yukoje. Basi kesho yake ameamua kufunga tena safari ya kutembea sehemu mbalimbali. Sasa akawa anatembea anapiga story huku na huku. Mara ghafla bibi ambaye aitwa Ruby akawa anaongea na Ernest, akamwambia hivi wewe kwa nini hutaki kumpa ndugu yako labda zawadi? Hela za babangu si ndio kamnunulia zawadi? Maana cha babangu ni cha kwangu. Vipi kuhusu macho? Macho yako kwa wewe ndio ya baba yako au? Hapana, kwani kuna shida gani? Wewe tatizo una roho nzuri. Kwa hiyo mwamba akaamua kumtolea uvivu kabisa bibi huyo hapa ambaye aitwa Ruby. Au wewe unamuonaje? Hapana jamani, msinifanye. Kwanza akaamua kumuingizia, jamani, mimi na roho mbaya kweli. Kusema kweli, yani ule ukweli kabisa. Wewe nenda straight to the point, mwambie tu bwana roho yake sio nzuri. Basi kweli au sio kweli? Sio unamwambia tu unamzungukia zungukia. Basi bibi akaamua kutoka pale, amekimbia vibaya mno. Maana baada ya leo hapa Ernest kumchana. Mpaka bibi akamwambia, kwa nini umemwambia maneno makali kiasi hicho eh? Auoni kama atajisikia vibaya? Basi bibi huyo hapa leo amerudi nyumbani, yupo pamoja na binamu zake. Analia sana. Mwambie jamani, usiwe hivyo. Hivi jamani, to be honest, hivi kweli mimi nina roho mbaya? Mnaponiona labda sipendi watu au najisikia sana au nyie mnaonaje? Naombeni tu mniambie tu ule ukweli kabisa, nahitaji kujitambua ili niweze labda kubadilika. Wakatazamana. Kweli nyie niambieni tu. Basi wakaamua kumchana ukweli wake kabisa, akamwambia ukweli kabisa. Kwa kweli wewe hauna ubinadamu kabisa. Yaani jitahidi kidogo ubadilike, yani ubadilike kweli jamani. Basi bibie nini akamwambia bana, tupo pamoja na wewe. Basi sawa. Zikapita kama siku kadhaa hivi, mwamba akaonekana kutulia hivi, ana mawazo vibaya mno. Maana siku chache zimepita hajakutana kabisa na bibie. Akaonana na binamu yake mmoja, akamwambia samahani, naweza nikaongea na wewe mara moja tu. Basi akasogea mpaka meza ile pale, akamwambia vipi? Mbona simuone Ruby? Akamwambia Ruby ajala leo ana siku ya 4. Yaani anajisikia vibaya huko ndani, ni mtu wa kulia tu muda wote. Hatujui sababu. Jamani, kwa nini amekuwa hivyo? Hatujui, labda kuna shida gani, labda ukipata muda wa kuongea naye hivi. Jamani, hebu mwambie asiwe hivyo. Basi mwamba akaonekana kuanza kuwa na moyo wa upole sana kwa bibi ambaye aitwa Ruby. Ruby alipopokea zile taarifa kwamba Mwamba amemuulizia na wamemwambia kwamba yupo sawa, akamwambia jamani, mbona mnampa wasiwasi kaka wa watu? Mimi niko sawa jamani. Akamwambia sasa subiri. Hapa tuna plani. Inatakiwa utoke ndani umwambie kwamba ujifanye mnyonge sana ili muwe karibu, ili Mwamba aonyeshe sasa upendo karibu yako. Basi plani ikawa imepita namna hiyo hapo. Leo hii hapa Mwamba akiwa anapiga hatua tu kwenye gari huku na huku huku na huku, haelewi kabisa. Kila muda anachungulia tu chumba cha bibia. Mara ghafla akatoka pale akamwambia bwana, tunahitaji kutoka out. Driver hapa ametoka, lakini mimi naweza nikawaendesha. Basi haina shida. Bibia akafungua magari pale, wakaamua kuingia moja kwa moja katika gari ili Mwamba awazungushe. Alipozungusha hivyo, walivyoshuka wale, Mwamba akaamua kubaki yeye na Ruby. Akamwambia vipi, unaendeleaje? Nasikia ujala, unasikia tata. Sijisikii tu poa, lakini nitakuwa tu sawa bwana. Na imani nikirudi mimi nitajitahidi nikupikie labda ule chakula changu, nadhani utaenjoy ule hata kidogo tu, inaweza labda ikanipa hata mimi furaha. Basi bibia pale ndugu zake waliamua kurudi pale, wakarudi nyumbani na Mwamba akaamua kuingia jikoni kuamua kumpikia bibia ambaye aitwa Ruby msosi ambao ataupenda. Basi akamwambia hebu jaribu kula, najitahidi kupika kidogo lakini sio kivile. Basi Mwamba akamwambia jamani, chakula ni kitamu, yani sijategemea kama unajua kupika namna hii. Basi fresh Mwamba akaamua kumsogezea na maji pale, bibia akashushia vizuri kabisa. Basi wakarudi wenyewe wakawa na furaha pale, plani yao imetiki kwamba kumjifanya kama bibia hayupo sawa hivi, lakini Mwamba ameamua kurudi katika mstari. Wakawa na furahi sana kumuona binamu yao saizi amerudi katika mstari na furahi. Basi leo hapa bibia kipindi ameongea na simu, Mwamba ambaye tu Ernest akawa anatoka, akamwambia vipi, unaenda wapi? Naenda tu nyumbani hapa kuwaona kidogo, nimewanunulia mazaga mazaga haya, sasa kuwapelekea. Bibi akamwambia tunaweza tukaenda wote. Basi Mwamba akaamua kutoka naye bibi mpaka mtaani kwao. Wakaamua kutulia pale nje nyumbani kwao nini, wanatulia maisha, si unajua maisha yao magumu. Mara ghafla mama yake huyo hapa akaonekana kufika. Hehe. Yaani wewe mtoto, yani umekaa huko kijakazi mama. Nimekuletea mazaga, yani wewe ni mpuuzi kabisa. Sijawahi kupata mtoto mpuuzi kama wewe katika maisha yangu. Hapana mama, nimekwambia yani nimekwambia hivi, sikutaki, ingia ndani, chukua makorokoro yako yote uliyoleta. Lakini bibi ambaye aitwa Ruby akaamua kuingilia kati pale. Akamwambia wewe mama, sikakuletea vitu vizuri kabisa. Kwa nini unamfanyia hivi mwanao? Au huyu sio mwanao nini eh? Kwa nini unamfanyia hivyo? Bibi akaamua kuondoka pale bana, kwa jua kwamba Mwamba anateseka sana. Bibi pale ambaye tu mama yake na Ruby na mshikaji huyu hapa akaamua kutulia pale. Mwamba akaamua kuchomoka, akamkuta bibi analia vibaya mno. Akamwambia kwa nini sasa? Kwa nini unalia eh? Yani nimejisikia vibaya sana jinsi ambavyo nilivyokuwa nakufanyia na wewe ulivyo. Basi Mwamba akaamua kumchekesha chekesha pale bibie, wakagundua kwamba Mwamba hana shida na bibie pia hana shida. Urafiki ukawa on fire sana mzee.